Nikukaribishe katika uchambuzi wa magazeti ya michezo ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, nikiwa na gazeti la Dimba sambamba na gazeti la Champion. Mwenyeji wako ni mimi Frank Charles Gibebe, tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho, ambaye unafuatilia Kabumbu Show hivi sasa. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Dimba ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa ni mkwara mzito baada ya 5G za Komoro, Yanga yaitisha Simba. Forward ya Omog yazidi kunoga, combination ya Ajib Mavugo na Luzio balaa. Wachezaji Yanga wavamia Muhimbili, Bayern Arsenal usiku wa leo ligi ya mabingwa Ulaya. Cannavaro uso kwa uso na baba yake Komoro. Aibu Baka yapigwa 4-0 na MCN ndani. Sakata la Mo Simba Sports Club latua kwa waziri mkuu. Hili ni gazeti la Dimba, mtazamaji ambaye uko nami hivi sasa. Nijaribu kutazama ukurasa wa tatu ambapo habari kubwa, Mwigulu Singida United itawika VPL, Yanga yahamisha mechi ya Ngaya Dar es Salaam, Majimaji Ndanda FC JKT Ruvu za subiri miujiza. Cannavaro uso kwa uso na baba yake Komoro, tumeitazama katika ukurasa ule wa kwanza kabisa. Zulu huu ni mwanzo tu. Nitazame habari ambayo inasema Zulu anasema huu ni mwanzo tu. Nyota wa kimataifa wa Yanga Justin Zulu anaamini makali walioanza nayo katika michuano ya ligi ya mabingwa dhidi ya Ngaya mwishoni mwa wiki, ikiwamo yeye mwenyewe kufunga bao, ni mwanzo tu wa safari ndefu walionayo. Katika mchezo huo uliopigwa Jumapili iliyopita, Zulu pamoja na umahiri wake wa kucheza vema eneo la kiungo sambamba na Thabani Kamusoko alifunga bao, ambapo katika ushindi wa mabao 5-1 Yanga iliposhinda dhidi ya Ngaya Dembe. Hii ni mechi ambayo ilichezwa kule Komoro. Hili ni gazeti la Dimba. Hivi sasa tunatazama gazeti la Champion Jumatano, ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa, Yanga yaweka rekodi Afrika, yarejea kishujaa da, wawataja Simba Manji, Msuva abebwa juujuu ashangaa, Yanga yamuokoa Jonas Mkude Simba Sports Club, Omogi aitisha Yanga, haya Manji afanyiwa upasuaji wa moyo. Hili ni gazeti la Champion. Nitazame pia ule ukurasa wa 5 niangalie kuna kipi ambacho kimechomoza. Hii ndio sababu ya Kichuya kukaa benchi Simba. Simba Sports Club yaiweka pembeni Yanga Sports Club. Pluijm Hawangaya mkono utawahusu tena. Yanga yamuokoa Mkude Simba. Tutazame pia habari hii. Zikiwa zimebaki siku chache timu ya Simba ipambane na Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, benchi la ufundi la timu hiyo limetangaza kumaliza tofauti zake zilizojitokeza hivi karibuni dhidi ya nahodha wake Jonas Mkude. Mkude alikuwa akituhumiwa na benchi hilo la ufundi ambalo linaongozwa na Mkameruni Joseph Omog kwa utovu wa nidhamu kutokana na vitendo vyake mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya klabuni hapo, ikiwa ni pamoja na kugomea kucheza baadhi ya mechi. Haya mambo kuelekea mtanange sasa wa watani wa jadi, mambo yanakuwa mujarabu na Jonas Mkude ataweza kucheza katika mchezo huo. Naam, hizo ni habari za michezo kitaifa kwa magazeti ambayo tulikuwa nayo, gazeti la Dimba na Champion. Lakini hivi sasa tunahamia katika uga wa michezo kimataifa, ambapo nikitazama ukurasa ule wa michezo gazeti la Dimba, habari kubwa inasema Anthony Martial akifunga na Monaco wanafunga. Vidal ajivisha ukocha Arsenal, aipa mbinu za kuiua Bayern. Aibu PSG yaipiga Baka 4-0 pamoja na MCN wao. Nisome habari hii ambayo jana Barcelona wameweza kupokea tunaweza kusema kipigo cha hatari kweli kweli. Pamoja na Barcelona kuchezesha masta wao hatari Lionel Messi, Luis Suarez na Neymar MCN, hilo halikuwazuia PSG kutoa kipigo cha mbwa mwizi kwa miamba hiyo ya Hispania. Katika mchezo huo wa kwanza wa hatua ya mtoano uliochezwa kwenye uwanja wa Parc des Princes mjini Paris nchini Ufaransa, PSG waliichapa Barca mabao 4-0. Mchezo huo ulianza kwa mwamuzi Szymon Marciniak kumuonyesha kadi ya njano Adrien Rabiot Dakika ya 3 kwa kumchezea vibaya Neymar kabla ya mlinda mlango wa Barcelona Marc-Andre ter Stegen kuokoa shuti la Blaise Matuidi dakika chache baadaye. PSG walipata bao la kwanza dakika ya 18 kwa mpira wa adhabu uliopigwa na Angel Di Maria baada ya beki Samuel Umtiti kumchezea vibaya winga huyo wa Argentina. Dakika chache kabla ya mapumziko, nyota mpya wa PSG Julian alifunga bao la pili akiunganisha pasi ya Marco Verratti. Kipindi cha pili mvua ya mabao iliendelea kumiminika baada ya Di Maria kukimbia na pasi aliyopewa na Cruza kabla ya kuachia shuti la mbali na kufanya mabao kuwa 3-0. Mwisho wa siku Barcelona anafungwa mabao 4-0. Na baada ya gazeti la Dimba sasa tunamia upande wa gazeti la Champion ambapo ukurasa wake wa habari za michezo kimataifa, Ozil apewa pressure Arsenal, Ronaldo aumia awatia hofu Real, City yakaa nafasi ya pili England. Haya ndio ambayo yameweza kuchomoza katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Champion sambamba na gazeti la Dimba. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nami katika uchambuzi wa magazeti haya michezo kitaifa na kimataifa. Balozi wako alikuwa Frank Charles Gibebe. Kabumbu Show imekuwa pamoja na wewe. Asante, siku njema, tukutane kesho pia katika uchambuzi mwingine.